Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mluma, Sheikh wa mkoa wetu wa Mwanza SHEIKH HASSAN KABEKE, viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, waandamanaji wote, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni risala fupi ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, ushoga, ulawiti, ukatili wa kijinsia na mauaji mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi Alhaji Nuhu Jabir Mluma ambaye ni Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, inayosomwa leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika viwanja hivi vya shule ya msingi Milongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote napenda nichukue fursa hii adhimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kukutana hapa leo hii kwa matarajio ya kupata radhi zake za kutimiza majukumu yetu ya kuihudumia jamii ya Kitanzania. Tunazitaka rehema na amani zimwendee kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kukubali kuja kuungana na sisi kuja kupokea maandamano haya, kwani una muda wa dakika 30 umetoka katika mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tupo hapa leo kwa ajili ya kupokea na kuunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana aliyotoa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 juu ya kupinga na kukemea vikali matendo yote haramu kama mapenzi ya jinsia moja, ulawiti, ukatili wa kijinsia, mauaji na matendo yote machafu ambayo ni kinyume na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu juu ya uwepo wetu hapa na tunakuomba ufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Mufti kuwa Mwanza tumepokea maelekezo yake na tumeweka mkakati maalumu wa kimkoa kuendelea kupaza sauti juu ya kukemea jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, imani za kidini ni muhimu sana katika ustawi wa taifa lolote. Uwepo wa madrasa kwa ajili ya watoto wetu kusoma elimu ya dini kwa ajili ya kumtambua Mola wao kunapelekea kuwa na vijana waliolelewa vyema na kuandaliwa kuwa viongozi na jamii yenye maadili mema. Kitendo cha sasa watoto kutumia siku nzima kwa wiki kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni kuwa mashuleni, ambako tunatambua kuwa wanapata elimu ya mazingira kwa maana elimu ya sekula ambayo tunatambua umuhimu wake, lakini pia hali hiyo inapunguza kwa kiasi kikubwa sana muda wa watoto wetu kupata mafundisho ya dini katika misingi ya Uislamu kwa ukamilifu wake. Muda unaotumika katika vipindi vya dini katika shule zetu za msingi pamoja na mtaala wa elimu ya dini mashuleni, Islamic knowledge, kwa wanafunzi wa sekondari katika mashule bado haikidhi mahitaji ya kumpatia mtoto elimu sahihi ya dini ya kutosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha kutokana na changamoto mbalimbali za maisha zimepelekea baba, mama na jamii yetu kwa sasa kujikita zaidi katika shughuli za utafutaji maisha na kujikuta wameacha jukumu lao la kulea watoto. Badala yake watoto wetu wanalelewa na watu wasio sahihi na matokeo yake wanapokea mafundisho, mila na tabia zisizofaa. Kukosekana kwa mapenzi na upendo katika ndoa zetu nako kumesababisha uvunjikaji wa ndoa nyingi, jambo ambalo limechangia kuwepo kwa watoto wengi wanaokimbilia mitaani na huko wanakosa malezi mema na kujifunza vitendo viovu vinavyozaa jamii yenye kufanya matendo ya kihalifu na ukatili kama vile panya rodi, madada poa na kadhalika. Hivyo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza linawaomba wazazi wote turudi kwenye majukumu yetu ya ulezi wa watoto kwa kufuata na kuzingatia mila, desturi, tamaduni na misingi ya dini yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaishukuru serikali yetu kwa umakini wake wa kuchukua hatua za haraka pale inapobaini kuwepo kwa ulazima wa kufanya hivyo. Kielelezo kizuri ni kauli na hotuba mbalimbali zinazotolewa na viongozi wetu wa serikali, ikiwemo hatua ya kupiga marufuku kuendelea kutumika kwa vitabu visivyofaa katika shule zetu. Tunaendelea kuiomba serikali kupitia mamlaka zake mbalimbali kuendelea kusimama imara na kuhakikisha inakuwa makini na taasisi na mashirika mbalimbali hasa yanayotoka nje ya nchi yetu kwa kufuatilia mienendo na shughuli zao hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunakuombea wewe heri nyingi. Mungu akulipe kila la heri kwa kuja kuungana nasi. Tunaombea wote waliohudhuria, Mungu awalipe kwa kuja, na tunaungana na Waislamu wote duniani kupinga mapenzi ya jinsia moja, ushoga, ukatili wa kijinsia na mauaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Takbir. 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 Naam, karibu Sheikh wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama tulivyosema, shughuli yetu baada ya maandamano marefu hapa haitakuwa ndefu sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, mimi naomba tu nikushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii, na maombi yetu kwako yalikuwa ya muda mfupi, lakini kwa uungwana wako haukujali kuchoka ulipokuwa umechoka, ukaamua kuja kushirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini sanjari na hilo, naomba kwa kipekee pia nimshukuru mwandishi wa Mufti ndugu yetu Bwana Harith Mkusa, ambaye pamoja na kuchoka na dhurufu na kazi, na yeye akakubali kuja kushirikiana na sisi katika shughuli ya leo. Lakini washukuru waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, serikali yetu ya mkoa, kwa sababu bila wao tusingeweza kuyafanya haya. Niwashukuru sana kina mama, kina baba, walimu, taasisi mbalimbali kwa kuamua kuja kumsikiliza katibu mkuu na kushiriki maandamano haya. Mimi nilitaka kusema ni dogo sana, turejee kwenye aya ya Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul A'raf aya ya 80 na 81, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwa min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Mwenyezi Mungu anashangaa. Nabii Lutu anawaambia wale watu waliokuwa wakifanya matendo mabaya na kutendeana kinyume na maumbile. Aliwauliza kwa kustaajabu, akawaambia atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, je, mwawezaje kufanya vitendo ambavyo hata hao watu wa kale wa nyuma yenu hawakuwahi kuvifanya? Ni kweli mnawaendea wanawake kinyume na maumbile? Hakika nyinyi ni watu mliochupa mipaka. Sasa wakati wa Nabii Lutu anawalalamikia wale waovu walikuwa wakiwataka kuendea wanawake kinyume na maumbile, na hapo hapo walikuwa wanawaendea wanamume kinyume na maumbile. Ndipo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania akatoa agizo kwamba sisi wa Tanzania, sisi Waislamu tulaani na tukatae dhana ya ndoa au mapenzi ya jinsia moja. Na hapa tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Ukweli ni kwamba ikiwa wanawake kwa wanawake wataoana au wanaume kwa wanaume wataoana, hao wanawake wanaolewa na nani? Na nyie mnajua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Haya, wanaume ndio wakishaoana wenyewe kwa wenyewe, wanawake waolewe na nani? Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba katuleta hapa duniani ili tuzaane, tuijaze nchi. Je, kwa mwanaume kuoana na mwanaume mwenzie, hiyo dhana itafikiwa? Hilo lengo la kuijaza nchi litafikiwa? Hilo lengo la kuongezeka litafikiwa? Kwa hali yoyote jambo hili halikubaliki. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu man amila amalu qaumu Lut, Mwenyezi Mungu amemlaani yoyote yule atakayetenda vitendo vya qaumu Lut, vitendo vya Sodoma na Gomora. Na Mtume akasema mkimpata mtu anayefanya hivyo, faqtulu alfa'il wal maf'ulu bihi, au wawe mfanyaji na mfanyiwa. Sasa kwa kuwa Tanzania sio nchi ya dini, hizo sheria hatuwezi kuzitekeleza, lakini sisi kama Mtume amesema uwawe, Maana yake tuombe dua, tuombe sana dua Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili, lakini tuhakikishe kwamba tunarudi kwenye malezi ya asili yetu. Watoto wetu tuwatunze, tuwaseme, tuwakemee. Leo tunahangaika na ujenzi wa vituo vya afya, lakini wakati tunahangaika ujenzi wa vituo vya afya, hivi kweli madaktari wetu ndio waje wawe mashoga watupu? Madaktari, manesi wawe mashoga? Mainjinia wetu watakuwa mashoga? Marubani wawe mashoga? Narudia tena, wakati serikali hii ilipokuwa inatafuta watu kwenda JKT, inasemekana kwenye moja ya wilaya hapa nchini walikaguliwa vijana 35, wakakutwa vijana 8 ni mashoga. Unasemaje hali hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa kuilaani, kuipinga na tusikubali, na tusiwe nguvu ya soda. Maandamano haya yawe yameibua chachu kwenye jamii yetu. Baada ya kutoka hapa, kila mtu atie azma ya ulezi wa kisawasawa. Tusemeni inshallah. Wangapi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti? Tunyanyue mikono yetu. Asante. Takbir. Wangapi tunamuunga mkono rais wetu? Tunyanyue mikono. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Nuhu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, umma huu uliokusanyika hapa kumuunga mkono Mufti na kuiunga mkono serikali yetu, kwa hakika wanachosubiri sana, sote tulikuwa tunasema tu, lakini wanasubiri kusikia hotuba yako, kusikia maelezo yako. Wewe ni Ahlul Bait wa ndani kwa Mheshimiwa Mufti, tunakuomba umfikishie salamu kwamba sisi tumepokea na tunajipanga kulitekeleza hili kimkoa. Kwa hiyo tutalifanya kwa dhati, na hapa tumekuja taasisi wote zote za Kiislamu katika mkoa wa Mwanza kukuonyesha kwamba sisi tuko na nyinyi makao makuu, lakini pia tunamuombea sana rais wetu kwa kazi nzuri, hususan waziri wake wa elimu alipopiga marufuku vile vitabu, waziri mkuu alipoagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie mashule. Tumepata taarifa hata hapa mkoani kwetu kuna shule moja hapa inasemekana wako watoto karibu 70, wamekutwa watoto 30 wamelawitiwa. Sasa hiyo ni hali ya hatari, na hizo ni takwimu za Mwanza. Za kitaifa ndio usiseme hali ni mbaya kiasi gani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima, umma huu unangojea kusikiliza ili waondoke na ujumbe kutoka kwako. Kwa heshima na taadhima, karibu tafadhali. BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, mtoto wa mwenzio. Asante.
Asante sana Shehe wa Mkoa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Mwanza, viongozi wote waandamizi wa mkoa wa Mwanza, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, viongozi wa serikali, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii kwanza kupongeza hatua hii ya viongozi wa mkoa wa Mwanza katika kuitikia kwa vitendo maelekezo ya kiongozi wetu mkuu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Ni siku 5 tu zimepita toka kutoa tamko la kulaani matendo haya machafu ya mapenzi ya jinsia moja, ulawiti, lakini pia kupinga unyanyasaji wa watoto. Wakati fulani tukizungumza jambo hili tuliona kuna neno tunalitumia hapo, lakini linaleta ukakasi kidogo kwamba ndoa za jinsia moja.
Tumeona tusiweke hilo neno hapo kwa sababu ndoa ni jambo, ni sunna adhim. Haipaswi kuingizwa katika matendo machafu kama hayo. Kwa hiyo tupende sana kutumia neno mapenzi ya jinsia moja au vitendo vya ushoga na kadhalika. Tutaleta ujumbe ule ule. Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alitoa tamko na maelekezo. Kwanza tamko la kulani vitendo hivi vya ushoga, vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, vitendo vya unyanyasaji wa watoto na kadhalika. Lakini baada ya kutoa tamko hilo la kulani, akaiagiza jamii, hasa Waislamu katika mikoa yote, maimamu, walimu wa madrasa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa na wote wapokee maelekezo yale na waanze kuyafanyia kazi katika maeneo yao mahususi. Tunawapongeza sana mkoa wa Mwanza kwa kuitikia kwa vitendo, na leo hii siku 5 tu baada ya agizo hilo mmeitikia na mmefanya kile ambacho kimeagizwa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania katika levo ya mkoa. Ninaamini maandamano kama haya yatashuka chini katika ngazi zote za kata, wilaya na hata misikiti na hata kwenye familia moja moja. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ni kwamba, na hii ndio sayansi inavyosema kwamba kitendo cha mapenzi haya jinsia moja kina madhara makubwa sana katika afya ya mwanadamu. Amezungumza mzungumzaji wa kwanza hapa wakati anaeleza, na kisayansi ndivyo ilivyo kwamba kila kiungo cha mwanadamu kimetengenezwa na kazi yake mahususi. Ukitoa kazi ya kiungo kingine kufanya kazi isiyokuwa yake, tayari umeharibu ule mfumo na ustaarabu wa kijamii. Kuna viungo au sehemu za mwanadamu zinapokea vitu kutoka ndani tu kutoa nje tu, hairuhusu kinachotoka ndani kiingie. Sasa unaporuhusu kinachotoka ndani kiingie mahala ambapo haparuhusiwi, mfumo wake haujatengenezwa kuingiza, ila umetengenezwa kutoa, basi utaharibu ule mfumo na kiafya utakuwa umeharibu kila kitu. Hiyo ni ya kisayansi. Lakini kisaikolojia watu kama hawa wanakuwa na madhara makubwa sana, na ndio maana wenzetu wametengeneza mpaka rehabilitation center za kuwatengeneza, za kuwarudisha watu kama hawa walioathirika kisaikolojia na matendo kama haya. Tunashangaa kuona watu ambao wanasponsor vitendo kama hivi au wanaendekeza vitendo kama hivi wana faida gani? Na sisi tujipime, tunaopokea mambo kama haya tunapata faida gani zaidi ya kuiumiza jamii yetu ambayo imestaarabika kwa mambo mazuri mengi ya kufanya. Sisi kama Waislamu na jamii kwa ujumla tunaungana na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kulani vitendo hivi. Tunaungana na viongozi wetu wa serikali kulani vitendo hivi. Tunaungana na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wote kulani vitendo hivi. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa waziri wetu wa elimu ambaye ametoa maelekezo mengi sana na hata kukemea baadhi na kuzuia baadhi ya vitabu vyenye uashiria wa mafunzo ambayo yanaweza kupoteza na kupotosha jamii yetu. Lakini pia tunampongeza sana Waziri Mkuu kwa hatua aliyofikia na haya yanayoendelea katika Kuangalia na kufanya utafiti kuona kwamba athari ya jambo hili na vitendo hivi vinafanyika katika jamii zetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, sisi tuko mbioni na tumeanza harakati za kuangalia katika maeneo yetu mahususi kwamba vitendo hivi havifanyiki na tunavizuia visifanyike. Lakini kubwa zaidi ninaloweza kusema, haya ni matokeo. Haya ni matokeo. Tumekosea wapi? Lazima sisi kama Waislamu, sisi kama jamii turudi nyuma, tuangalie tulipokosea, tusiangalie tu haya matokeo ambayo yametokana na mfumo uliotoka huko nyuma. Matokeo haya kubwa zaidi yametokana na sisi kuacha maadili na kuacha mfumo mzuri wa mafundisho ya dini zetu. Nikisema dini zetu, namaanisha zile dini ambazo zinafuata maelekezo ya maumbile ya mwanadamu. Tumeacha misingi hiyo kwa sababu hatusimamii maadili ya dini zetu, mafundisho ya dini zetu. Na kama alivyozungumza mzungumzaji mmoja, ni kweli kwamba kila mmoja katika jamii akikamata nafasi yake, haya mengine yanaweza yasitokee. Tunaweza tukawa tunalaumu sana, tunaangalia yanayotokea, lakini kumbe sisi miongoni mwetu ni agent wa kupelekea hayo yaliyotokea. Katika Uislamu unamuelekeza mwanaume kwamba yeye ni mchunga na msimamizi wa familia. Wanaume wengi wameacha majukumu yao ya muhimu ya kuchunga na kusimamia familia. Wanawake ni walezi wa vijana wetu wa karibu, lakini mwanamke pia juu yake mwanamume yumo, anatakiwa amsimamie. Jukumu hili mara nyingi limeachwa kwa upande mmoja wa kina mama. Kina mama tu ndio wanaosimamia malezi ya vijana wetu. Sasa hili linapelekea wakati mwingine na wao kutokana na changamoto mbalimbali kukosa huo muda wa kufanya hayo na kupelekea jamii yetu kuingia katika matendo yasiyostahiki. Lakini pia wanaume wengine wamekuwa ni sababu ya
Takbir! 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 Naam, karibu Sheikh wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama tulivyosema, shughuli yetu baada ya maandamano marefu hapa haitakuwa ndefu sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, mimi naomba tu nikushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii, na maombi yetu kwako yalikuwa ya muda mfupi, lakini kwa uungwana wako haukujali kuchoka ulipokuwa umechoka, ukaamua kuja kushirikiana na sisi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini sanjari na hilo, naomba kwa kipekee pia nimshukuru mwandishi wa Mufti ndugu yetu Bwana Harith Mkusa, ambaye pamoja na kuchoka na dhurufu na kazi, na yeye akakubali kuja kushirikiana na sisi katika shughuli ya leo. Lakini washukuru waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi na usalama, serikali yetu ya mkoa, kwa sababu bila wao tusingeweza kuyafanya haya. Niwashukuru sana kina mama, kina baba, walimu, taasisi mbalimbali kwa kuamua kuja kumsikiliza katibu mkuu na kushiriki maandamano haya. Mimi nilitaka kusema ni dogo sana, turejee kwenye aya ya Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul A'raf aya ya 80 na 81, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwa min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Mwenyezi Mungu anashangaa. Nabii Lutu anawaambia wale watu waliokuwa wakifanya matendo mabaya na kutendeana kinyume na maumbile. Aliwauliza kwa kustaajabu, akawaambia atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, je, mwawezaje kufanya vitendo ambavyo hata hao watu wa kale wa nyuma yenu hawakuwahi kuvifanya? Ni kweli mnawaendea wanawake kinyume na maumbile?
Hakika nyinyi ni watu mliochupa mipaka. Sasa wakati wa Nabii Luthu anawalalamikia wale waovu walikuwa wakiwataka kuendea wanawake kinyume na maumbile, na hapo hapo walikuwa wanawaendea wanamume kinyume na maumbile. Ndipo Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania akatoa agizo kwamba sisi wa Tanzania, sisi Waislamu tulaani na tukatae dhana ya ndoa au mapenzi ya jinsia moja. Na hapa tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti. Ukweli ni kwamba ikiwa wanawake kwa wanawake wataoana au wanaume kwa wanaume wataoana, hao wanawake wanaolewa na nani? Na nyie mnajua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Haya, wanaume ndio wakishaoana wenyewe kwa wenyewe, wanawake waolewe na nani? Lakini Mwenyezi Mungu alivyotuumba katuleta hapa duniani ili tuzaane, tuijaze nchi. Je, kwa mwanaume kuoana na mwanaume mwenzie, hiyo dhana itafikiwa? Hilo lengo la kuijaza nchi litafikiwa? Hilo lengo la kuongezeka litafikiwa? Kwa hali yoyote jambo hili halikubaliki. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laana Allahu man amila amalu qaumu Lut, Mwenyezi Mungu amemlaani yoyote yule atakayetenda vitendo vya qaumu Lut, vitendo vya Sodoma na Gomora. Na Mtume akasema mkimpata mtu anayefanya hivyo, faqtulu lfa'il wal maf'ulu bihi, au wawe mfanyaji na mfanyiwa. Sasa kwa kuwa Tanzania sio nchi ya dini, hizo sheria hatuwezi kuzitekeleza, lakini sisi kama Mtume amesema uwawe, maana yake tuombe dua, tuombe sana dua Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili, lakini tuhakikishe kwamba tunarudi kwenye malezi ya asili yetu. Watoto wetu tuwatunze, tuwaseme, tuwakemee. Leo tunahangaika na ujenzi wa vituo vya afya, lakini wakati tunahangaika ujenzi wa vituo vya afya, hivi kweli madaktari wetu ndio waje wawe mashoga watupu? Madaktari, manesi wawe mashoga? Mainjinia wetu watakuwa mashoga? Marubani wawe mashoga? Narudia tena, wakati serikali hii ilipokuwa inatafuta watu kwenda JKT, inasemekana kwenye moja ya wilaya hapa nchini walikaguliwa vijana 35, wakakutwa vijana 8 ni mashoga. Unasemaje hali hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa kuilaani, kuipinga na tusikubali, na tusiwe nguvu ya soda. Maandamano haya yawe yameibua chachu kwenye jamii yetu. Baada ya kutoka hapa, kila mtu atie azma ya ulezi wa kisawasawa. Tusemeni inshallah. Wangapi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti? Tunyanyue mikono yetu. Asante. Takbir. Wangapi tunamuunga mkono rais wetu? Tunyanyue mikono. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Nuhu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, umma huu uliokusanyika hapa kumuunga mkono Mufti na kuiunga mkono serikali yetu, kwa hakika wanachosubiri sana, sote tulikuwa tunasema tu, lakini wanasubiri kusikia hotuba yako, kusikia maelezo yako. Wewe ni Ahlul Bait wa ndani kwa Mheshimiwa Mufti, tunakuomba umfikishie salamu kwamba sisi tumepokea na tunajipanga kulitekeleza hili kimkoa. Kwa hiyo tutalifanya kwa dhati, na hapa tumekuja taasisi wote zote za Kiislamu katika mkoa wa Mwanza kukuonyesha kwamba sisi tuko na nyinyi makao makuu, lakini pia tunamuombea sana rais wetu kwa kazi nzuri, hususan waziri wake wa elimu alipopiga marufuku vile vitabu, waziri mkuu alipoagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifuatilie mashule. Tumepata taarifa hata hapa mkoani kwetu kuna shule moja hapa inasemekana wako watoto karibu 70, wamekutwa watoto 30 wamelawitiwa. Sasa hiyo ni hali ya hatari, na hizo ni takwimu za Mwanza. Za kitaifa ndio usiseme hali ni mbaya kiasi gani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima, umma huu unangojea kusikiliza ili waondoke na ujumbe kutoka kwako. Kwa heshima na taadhima, karibu tafadhali. BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, BAKWATA Mwanza, mtoto wa mwenzio. Asante.
Asante sana Sheikh wa mkoa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma penzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Mwanza, viongozi wote waandamizi wa mkoa wa Mwanza, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, viongozi wa serikali, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Nichukue nafasi hii kwanza kupongeza hatua hii ya viongozi wa mkoa wa Mwanza katika kuitikia kwa vitendo maelekezo ya kiongozi wetu mkuu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Ni siku 5 tu zimepita toka kutoa tamko la kulaani matendo haya machafu ya mapenzi ya jinsia moja, ulawiti, lakini pia kupinga unyanyasaji wa watoto. Wakati fulani tukizungumza jambo hili tuliona kuna neno tunalitumia hapo, lakini linaleta ukakasi kidogo kwamba ndoa za jinsia moja. Tumeona tusiweke hilo neno hapo kwa sababu ndoa ni jambo, ni sunna adhim, haipaswi kuingizwa katika matendo machafu kama hayo. Kwa hiyo tupende sana kutumia neno mapenzi ya jinsia moja au vitendo vya ushoga na kadhalika. Tutaleta ujumbe ule ule. Mheshimiwa Mufti na Sheikh wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alitoa tamko na maelekezo. Kwanza tamko la kulani vitendo hivi vya ushoga, vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, vitendo vya unyanyasaji wa watoto na kadhalika. Lakini baada ya kutoa tamko hilo la kulani, akaiagiza jamii, hasa Waislamu katika mikoa yote, maimamu, walimu wa madrasa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa na wote wapokee maelekezo yale na waanze kuyafanyia kazi katika maeneo yao mahususi. Tunawapongeza sana mkoa wa Mwanza kwa kuitikia kwa vitendo, na leo hii siku 5 tu baada ya agizo hilo mmeitikia na mmefanya kile ambacho kimeagizwa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania katika levo ya mkoa. Ninaamini maandamano kama haya yatashuka chini katika ngazi zote za kata, wilaya na hata misikiti na hata kwenye familia moja moja. Maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ni kwamba, na hii ndio sayansi inavyosema kwamba kitendo cha mapenzi haya jinsia moja kina madhara makubwa sana katika afya ya mwanadamu. Amezungumza mzungumzaji wa kwanza hapa wakati anaeleza, na kisayansi ndivyo ilivyo kwamba kila kiungo cha mwanadamu kimetengenezwa na kazi yake mahususi. Ukitoa kazi ya kiungo kingine kufanya kazi isiyokuwa yake, tayari umeharibu ule mfumo na ustaarabu wa kijamii. Kuna viungo au sehemu za mwanadamu zinapokea vitu kutoka ndani tu kutoa nje tu, hairuhusu kinachotoka ndani kiingie. Sasa unaporuhusu kinachotoka ndani kiingie mahala ambapo haparuhusiwi, mfumo wake haujatengenezwa kuingiza, ila umetengenezwa kutoa, basi utaharibu ule mfumo na kiafya utakuwa umeharibu kila kitu. Hiyo ni ya kisayansi.
Lakini kisaikolojia watu kama hawa wanakuwa na madhara makubwa sana, na ndio maana wenzetu wametengeneza mpaka rehabilitation center za kuwatengeneza, za kuwarudisha watu kama hawa walioathirika kisaikolojia na matendo kama haya. Tunashangaa kuona watu ambao wanasponsor vitendo kama hivi au wanaendekeza vitendo kama hivi wana faida gani? Na sisi tujipime, tunaopokea mambo kama haya tunapata faida gani zaidi ya kuiumiza jamii yetu ambayo imestaarabika kwa mambo mazuri mengi ya kufanya. Sisi kama Waislamu na jamii kwa ujumla tunaungana na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kulani vitendo hivi. Tunaungana na viongozi wetu wa serikali kulani vitendo hivi. Tunaungana na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine wote kulani vitendo hivi. Tunatoa pongezi kubwa sana kwa waziri wetu wa elimu ambaye ametoa maelekezo mengi sana na hata kukemea baadhi na kuzuia baadhi ya vitabu vyenye uashiria wa mafunzo ambayo yanaweza kupoteza na kupotosha jamii yetu. Lakini pia tunampongeza sana Waziri Mkuu kwa hatua aliyofikia na haya yanayoendelea katika kuangalia na kufanya utafiti kuona kwamba athari ya jambo hili na vitendo hivi vinafanyika katika jamii zetu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, sisi tuko mbioni na tumeanza harakati za kuangalia katika maeneo yetu mahususi kwamba vitendo hivi havifanyiki na tunavizuia visifanyike. Lakini kubwa zaidi ninaloweza kusema, haya ni matokeo. Haya ni matokeo. Tumekosea wapi? Lazima sisi kama Waislamu, sisi kama jamii turudi nyuma, tuangalie tulipokosea, tusiangalie tu haya matokeo ambayo yametokana na mfumo uliotoka huko nyuma. Matokeo haya kubwa zaidi yametokana na sisi kuacha maadili na kuacha mfumo mzuri wa mafundisho ya dini zetu. Nikisema dini zetu, namaanisha zile dini ambazo zinafuata maelekezo ya maumbile ya mwanadamu. Tumeacha misingi hiyo kwa sababu hatusimamii maadili ya dini zetu, mafundisho ya dini zetu. Na kama alivyozungumza mzungumzaji mmoja, ni kweli kwamba kila mmoja katika jamii akikamata nafasi yake, haya mengine yanaweza yasitokee. Tunaweza tukawa tunalaumu sana, tunaangalia yanayotokea, lakini kumbe sisi miongoni mwetu ni agent wa kupelekea hayo yaliyotokea. Katika Uislamu unamwelekeza mwanaume kwamba yeye ni mchunga na msimamizi wa familia. Wanaume wengi wameacha majukumu yao ya muhimu ya kuchunga na kusimamia familia. Wanawake ni walezi wa vijana wetu wa karibu, lakini mwanamke pia juu yake mwanamume yumo, anatakiwa amsimamie. Jukumu hili mara nyingi limeachwa kwa upande mmoja wa kina mama. Kina mama tu ndio wanaosimamia malezi ya vijana wetu. Sasa hili linapelekea wakati mwingine na wao kutokana na changamoto mbalimbali kukosa huo muda wa kufanya hayo na kupelekea jamii yetu kuingia katika matendo yasiyostahiki. Lakini pia wanaume wengine wamekuwa ni sababu ya uangalizi. Kwa hiyo sote turudi katika majukumu yetu. Jukumu la mama ni lipi? Jukumu la baba ni lipi? Lakini pia tuje katika taasisi zetu za dini. Sisi kama viongozi wa dini tunapaswa kuangalia mambo kwa upana wake. Tutengeneze mifumo ambayo itasaidia kuwajenga vijana wetu na watoto wetu katika madrasa zetu. Madrasa zetu ziwe ni madrasa zinazoweza kukimbiliwa na watoto na wakasoma vizuri katika maadili ambayo tunayataka. Watoto bado akili zao ni changa, kwa hiyo yapo mambo ambayo Wakipandikizwa wakiwa wadogo, athari yake itakuwa kubwa huko baadaye, lakini yakiwa mazuri yatakuwa mazuri pia, na yakiwa mabaya yatakuwa mabaya pia. Kwa hiyo tujitahidi sana katika madrasa zetu kusisitiza mafunzo ya dini zetu, lakini mafunzo halisi ya maisha ya wanadamu. Kuna vitu vingine ambavyo sisi kama walimu, sisi kama wazazi pengine tunavionea aibu kuvisema kwa watoto wetu na kuviangalia kwa watoto wetu. Mwisho unakuta athari imeshakuwa kubwa, na unakuta wakati ambao huwezi kurudisha tatizo lile na au kulimaliza. Na mfano mmoja hai, kuna mzazi mmoja mtoto wake anasoma darasa la 5 katika shule moja, akawa anamchapa yule mtoto aende shule. Yule mtoto sasa, unaweza ukasema mtoto umempeleka shule akapata elimu na malezi mema, kumbe umempeleka mtoto kuharibiwa. Kwa sababu kwa saikolojia iliyopo, mtoto anayefanyiwa mambo yale akiyakubali, akiendelea nayo, hawezi kuacha, naye atakuwa anafanya kwa wengine. Kwa hiyo mtoto yule akapelekwa hospitali, akafanyiwa check up na daktari, ikagundulika kweli anafanyiwa vitendo hivyo, na wala sio mara moja wala mara mbili. Sasa ni wangapi watoto wana uwezo wa kutamka haya na wakawaambia wazazi wao? Ni wazazi wangapi wana uwezo wa kuwadadisi watoto wao wanapotoka shule na kuwauliza yanayotendeka kule shuleni? Na mbaya zaidi, haya yanayofanywa na walimu. Mtoto anaogopa sana kuzungumza yale kwa sababu mwalimu atamwadhibu. Lakini mbaya zaidi, watoto wetu wa umri wa miaka 3 na kuendelea tumewaacha katika mabweni, tumewaacha katika shule za bweni. Unaweza ukaenda kumuona kwa mwezi mara moja. Hatujui wanayokutana nayo huko ni mambo gani. Kwa hiyo wazazi lazima turudi katika nafasi yetu ya kusimamia malezi. Viongozi wa dini lazima turudi katika nafasi yetu ya kunasihi. Viongozi wa serikali ambao wameshika dola lazima na wao wachukue nafasi yao. Wachukue nafasi yao pale ambapo kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kusema, lakini hatuna mashineri za kufanya mambo na kuchukua hatua. Ni dhahiri tunaona huko mitaani, utaona wanawake, wanaume wengi wako katika maadili ambayo hayafai, lakini viongozi wa serikali katika maeneo yale wapo kuanzia kata, kijiji mpaka hata taifa, lakini mambo yale yanaendelea. Sasa tunarudi pale pale kuona kwamba kama mshumaa usiowaka hauwezi kuwasha mshumaa mwingine. Kama wenyewe hawakuwa na maadili mazuri, wenyewe wataona lile jambo la kawaida. Kwa hiyo tuijenge jamii yenye viongozi wenye maadili, haya mambo yote yataondoka, kama alivyozungumza Amiri pale kwamba kama angekuwa ni yeye mara moja tu jambo lingeisha. Na kweli dhamira, lakini na ule uchaji Mungu na yakini ulionayo, haya mambo yanamalizika. Kwa hiyo tuombe sana viongozi wa serikali, tusifumbie macho mambo haya. Tuna mamlaka ya kuweza kumaliza mambo haya tukitumia vyombo vya sheria kwa haraka sana. Na sisi viongozi wa dini kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni kufundisha maadili. Maadili yakiwa mazuri, yakisimama vizuri, sheria haina kazi. Kwa sababu watu wakiwa na maadili mazuri hawatatenda mambo mabaya, kwa hiyo hata sheria haitakuwa na kazi tena, magereza yenyewe hayatakuwa na watu. Kwa hiyo sisi tutaendelea, lakini tutahimiza serikali katika kuyaendea hayo na kutekeleza majukumu yao. Lakini pia tuangalie vitu vingi ambavyo vinafanyika katika jamii zetu. Mfano kule nyumbani tuna TV siku hizi. Hizi TV tunafungulia katuni kwa watoto wetu. Kama hatutaangalia hawa watoto wetu katuni wanazoziangalia, tutaingia katika, maanake sasa hivi tuko katika vita ya fikra ambayo tunaharibiwa na wenzetu.
Vita ile fikra inatumbukizwa katika vitu ambavyo hutadhani kwamba vinaweza vikaharibu jamii. Katuni ya ndogo tu mtoto anaiangalia kila siku, na watoto wako makini sana kukamata vitu vidogo vidogo kama vile. Kwa hiyo hizo katuni zenyewe zingine zinaelekea katika kufundisha mambo haya. Tuliwahi kuzungumza siku moja wakati wa baraza la Idi, tulimwomba Mheshimiwa Rais kwamba tujitahidi kupunguza muda wa vipindi vya masomo ya sekula ili hawa watoto wetu wapate muda wa kukaa kwenye madrasa. Ni kweli kwamba alitueleza vizuri kwamba changamoto ya muda tulionao sasa hivi, madarasa ni machache, wanafunzi ni wengi, kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa na shifti, wanatoka muda ambao umepita sana. Lakini tukahimizwa kwamba tujitahidi kutengeneza mifumo ya kufundisha watoto wetu mafundisho fulani katika TV na kadhalika, ili watoto wetu wapate mafunzo mbalimbali, waweze kukamata mambo mazuri ambayo tunatakiwa tuwafundishe, kwa sababu muda umekuwa ni mchache, lakini tunapaswa kutumia sayansi na teknolojia katika kuwalinda watoto wetu. Jukumu la kumlinda mtoto ni la kila mtu, na kama alivyozungumza mmoja wetu hapa ni kwamba turudi katika jamii ambayo ina jukumu la kulinda watoto. Sio mtoto wako ni wa kwako na wa mwingine ni wa mwingine. Hapana, mtoto wako ni wa kwangu na wa kwangu ni wa kwako. Tuwalinde wote. Na kabla sijamaliza, kuna jambo ambalo pia hili kwetu sisi limetupa shida sana, na ndio maana maadili pia yanapungua kwa vijana wetu, swala la kuvunjika kwa ndoa. Ndoa nyingi zimekuwa zinavunjika. Sasa mashehe na makadhi mliopo, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba kabla hatujafungisha hata hizi ndoa, tuwe na madarasa ya kuwafunza wanandoa wajue wanaingia katika tuseme katika maisha ambayo yanahitaji vitu mbalimbali. Kama mtu hajafikia katika level ya kuingia katika maisha ya ndoa, ni bora akapewa elimu vizuri, ili akiingia kwenye ndoa kule ajue kuna mambo moja, mbili, tatu. Ndoa zikivunjika, familia zinasambaratika, malezi yanaharibika, watoto hao ndo tunawakuta mtaani wakiombaomba, wengine ni hao madada poa, wengine hao panyarodi na kadhalika. Na mbaya zaidi ukiangalia wengi wanakuwa ni katika jamii zetu hizi. Kwa hiyo tujitahidi sana katika malezi na tujitahidi sana kuweka majukumu yetu vizuri, ili hili swala la ndoa lisiwe na athari kubwa katika kupelekea kuharibu jamii yetu. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa na wengine, nimepokea maandamano haya na mabango haya nimeyasoma yote, na nitafikisha ujumbe kama ulivyotolewa kwa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kwamba mkoa wa Mwanza wameitikia na wametekeleza. Nawapongeza sana na nawashukuru sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie sisi na wengine tuwe walezi wema katika vizazi vyetu na tuepushe na majanga haya machafu ambayo yanaiharibu jamii na yanaharibu dini yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.